Been, nitasemaje, akili yangu imesimama kiasi venye umetaja like kuamka vizuri na bado like kukosa stress, because like people think that kukuwa mgonjwa ni physical pekee, like kuumwa na kichwa ama a part of your body aching.
No, they are
But health is it's in two: kuna physical health na kuna mental health.
Kabisa.
So like kama hauko sawa in either, hauko healthy. Kama hauko sawa physically, hauko healthy.
Sana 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 sana, I guess, mental health ndio inamaliza watu huku nje.
Ooh, kwanza siku hizi yo.
Mental health, it's ina kwanza my youth sana from I guess 29 30s kwenda chini, hadi 20, juu kuna wenye wako shule mental health iwasumbui.
Yeah. Kuteremka. And if I may ask you,
Hao watu wako high school siko ubaya, lakini unaenda kwa mzazi bado uko sawa.
But I feel like bado inawasumbua.
Yeah, inawasumbua kidogo. Sijafanya assignment, not as compared to wenye wameamua kuanza life huku nje.
But not as compared to okay. Okay. Yeah.
Ule youth anajaribu kutafuta kitu ya kukula jioni, kutoka kwa block.
Kutoka block.
Yeah, kitu kama hiyo.
Okay, so if I may ask you, AJ, what do you think, why do you think like issues za mental health ziko rampant kwa age group yetu, like from, acha tuseme tu 18 si watu wamemaliza high school, from like 18 to maybe someone in their mid 30s? Why do you think like mental health is a big issue? Why are a lot of our age mates committing suicide? Mbona tunasikia a lot of femicide issues? Because I believe like mtu kuua mtu, you wouldn't just do that kama uko stable mentally. I believe it's a mental issue. Cases za femicide zimekuwa mingi, zimekuwa mingi. And thanks to updates from an Instagram page I follow inaitwa Usikimye, I see those updates and it really breaks my heart kuona like people dying, women getting killed, children getting molested, because I believe mtu mwenye ako mentally stable, they wouldn't do that. So basically my question to you is, why do you think hizo cases ziko rampant hivo?